Kila mtu atifue udongo wake wa moyoni kwa ajili ya kupokea kitu chema ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yako leo tena. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tulisema usikae kiti cha nyuma, sogea kiti cha mbele. Vile vya nyuma mwachie shetani. Haleluya. Haleluya. Kile cha nyuma mwachie shetani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo cha nyuma mwachie shetani, weka cha mbele. Si ndio eh? Usipende pende zile heshima za kwenye Biblia kwamba ukifika mahali basi kaa nyuma kwa sababu akija mwenye heshima atakurudisha. Weka mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu.
Hallelujah. Hallelujah. Kama mti,
Kama mti kando ya mto,
hivyo ndivyo,
hivyo ndivyo nilivyo.
Hallelujah. Nakupenda. Yesu nakupenda. Kupenda.
Haleluya. Nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme. Haleluya. Nimenyeshewa na mvua ya baraka.
Nimenyeshewa, nimenyeshewa,
Ya baraka.
Nimenyeshewa,
Nimenyeshewa
na mvua,
na mvua ya baraka.
Nimemwona Bwana,
Nimemwona Bwana,
katika
nimemwona Mfalme.
Yeah.
Nimenyeshewa
Na mvua,
mvua ya baraka.
Ameniambia,
Ameniambia
mambo,
mambo ya maisha yangu.
Yeah.
Nimenyeshewa
Mvua,
mvua ya baraka.
Ameniambia,
Ameniambia
mambo, mambo,
mambo ya maisha yangu.
Nimenyeshewa,
Nimenyeshewa
mvua ya baraka,
mvua ya baraka.
Nimenyeshewa
Nimenyeshewa
mvua ya baraka.
mvua ya baraka.
Nimemwona Bwana, Nimenyeshewa
Nimenyeshewa
mvua,
na mvua ya baraka,
nimenyeshewa
nimenyeshewa
na mvua,
na mvua ya baraka.
Ameniambia,
Ameniambia mambo ya maisha yangu.
Tena ameniambia,
Ameniambia
mambo
mambo ya maisha yangu.
Nimenyeshewa,
Nimenyeshewa
na mvua,
na mvua ya baraka. Haleluya, tunalibariki jina lako Mungu. Rabo sheria ndara saka kesiria ndorobose yemendarabaria seketelelelesa. Tunakutukuza kwa sababu ni Mungu. Tunajua wewe ni baba yetu na mfalme wetu. Sante kwa ajili ya siku ya leo tunapoendelea kutafakari na kujifundisha neno lako. Karibu useme nasi, karibu utusaidie, karibu Mungu wetu na baba yetu utuhudumie tena leo. Wewe ni Mungu, wala mwingine hakuna wa kufanana nao. Tupe akili ya kuelewana na neno lako katika jina la Yesu, amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi mengi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu msalimie rafiki yako hapo karibu, mwambie Bwana Yesu anakupenda, mwambie we ni mtu wa thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru sana Mungu kwa wema wake na uzuri wake kwetu tunapoendelea kutafakari na kujifundisha neno la Mungu. Neno letu kuu linasema, kichwa cha somo kinasema ahadi za Mungu ni halisi. Ahadi za Mungu ni halisi. Watu wengi duniani wamekuwa na mapambano mazito wanapokuwa wanakiri na kukariri kwamba Mungu hawajibu ahadi. Wanapokuwa wakijaribu kusema Mungu amewaacha au Mungu amenyamaza, kwa sababu karibu kila kona wanaona haiko sawasawa. Yule mtu anayesoma akakae anaposomea Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukaangalia tangu siku ile ya Jumapili kwamba ahadi za Mungu ni halisi. Kama kuna mambo ambayo Mungu hawezi kufanya, yako mambo makubwa matatu. Tulisema jambo la kwanza, Mungu hawezi kumwambia mwanadamu uongo. Tukaangalia kile kitabu cha Hesabu sura ile ya 19 na ule mstari wa 20, sura ile ya 19, sura ile ya 23 mstari wa 19. Lakini tukaangalia Malaki sura ile ya 3 mstari wa 6 kwamba Mungu hana kigeugeu. Tukajifundisha Ayubu 42 ule mstari wa 2 na wa 3 kwamba Mungu hawezi kukuficha ukweli. Chochote anachokuwa amekikusudia Mungu amekitenda. Tukaangalia kwa upana ni kwa nini ahadi nyingi hazitimii. Lakini pia nikasema kuna watu wanachanganya juu ya ahadi na agano. Nikasema hivi ni vitu viwili tofauti. Kimoja kinashikiliwa kwa nguvu za kisheria, kingine kinashikiliwa kwa nguvu ya uhusiano. Tukaangalia kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 7 mstari wa 12. Hebu soma hapo. Kumbukumbu ya Torati sura ya 7 mstari wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbukumbu ya Torati sura ya 7 mstari wa 12.
Soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 7 Mstari wake wa 12. Biblia inasema, na itakuwa kwa sababu mwazisikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda,
Na kuzishika na kuzitenda.
basi Bwana Mungu wako atakutimilizia agano na rehema aliyowapia baba zako.
Yes, kumbe wakati mwingine agano haliwezi kutimizwa kwa sababu hushiki hukumu ambazo Mungu alikuwa ameagana na wewe. Kwa sababu agano kwa lugha nyingine ni kama mkataba au kiapo. Kiapo huwa kinashikiliwa na kanuni na sheria, na yoyote anayevunja kiapo huwa kuna hukumu inayofuatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu, tunashindwa kupokea vitu alivyotuambia Mungu kwa sababu hatushiki sheria na hukumu alizoziagiza. Tuliangalia pia Kumbukumbu ya Torati sura 28 mstari wa kwanza. Kumbukumbu ya Torati sura ya 28 mstari wa kwanza.
Tunasoma kwa msaada wa Yesu Kristo. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii.
Mungu wako kwa bidii.
Kumbe ili Mungu atimize agano ni lazima bidii iwepo pia.
Yes.
Watu wengi Mungu anashindwa kutekeleza agano aliloagana nao kwa sababu hawana bidii.
Yes.
Itakuwa utakaposikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, alafu kufanya nini?
Kutunza na kufanya maagizo yake yote.
Alafu tunze. Sikiliza, tunza moyoni mwako kwa bidii. Alafu anasema ufanye. Ufanye nini? Endelea.
Kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizao leo.
Yes. Endelea.
Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza
Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote.
yote duniani.
Neno kutukuzwa maana yake ni kuinuliwa kuliko wengine, ni kuheshimiwa kuliko wengine, ni kukubalika kuliko wengine.
Yes. Yes. Yes.
Wapo watu wanataka wakubalike, wapo watu wanataka waheshimiwe, lakini na Mungu alikwisha kuambia. Sikiliza, kupokea agano ni kitu kingine, kupokea ahadi ni kitu kingine, na kutimizwa kwa agano ni kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, watu karibuni milioni 3 walipewa ahadi ya kwenda nchi ya Kanaani. Haleluya. Wote walitoka wakiwa wanashangilia kwamba wataenda nchi ya Kanaani. Lakini tunaposoma Biblia tunagundua walioingia nchi ya Kanaani ni watu wawili tu, Joshua na Kalebu. Watu hawa wengine wote wamefia jangwani. Hata Musa aliyesikia sauti ya Mungu ikimwambia na kutuma hakufika. Tatizo ni nini? Tatizo ni kwa sababu walishindwa kufanya. Haleluya.
Amen.
Nilisema hivi, katika watu ambao hata wakiomba wanaweza wakashindwa kupokea majibu, watu wenye tabia zifuatazo. Jambo la kwanza, watu wenye kunung'unika. Watu wanaonung'unika ni kazi ngumu sana kupokea majibu. Watu wa pili, watu wasio na imani. Watu watatu, watu wenye kutaka utukufu wa Mungu kwao. Kilichomponza Musa, alitaka utukufu kwa Mungu. Anawaambia, nyi Wayahudi mko vipi? Hatukuwapeni maji, hatukuwapeni. Mungu akasema sitachukuliana utukufu na mwanadamu. Hebu panda kwenye ule mlima, tazama. Akaona Kanaani, afu akamwambia hautafika, ila ninakupa bonus kidogo, mtunze mtunze huyu Yoshua. Akajidai Musa, oh, sasa Mungu, mbona hakuna mtu? Akasema tayari nilishajiandalia mtu. Huyo Yoshua aliyokuwa na kubebea vitu vyako, ambaye ulimbadilisha jina kutoka Hosea ukampa Yoshua, huyo ndiye ambaye atawapeleka watu hawa. Huyo ndio atakayechukua kijiti. Sasa mimi ninachotaka umfundishe Kumbukumbu la Torati, uwasomee watu sheria tulizopatana kule mlimani ili zikae hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna agano ambalo Mungu anaagana na mtu lisilo na sheria. Niliwaambia hivi, Abrahamu alitoka katika nchi, nyumbani kwao halisi ni nchi ya Uru ya Ukaldayo, lakini mahali ambapo alikuja akasemeshwa mara hii alikutwa Harani. Na niliwaambia hivi, Mungu akiamua agano, we utakufa kama hujatekeleza, yupo atakayeshika. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 11 mstari wa 25 kuendelea, utaona mtu wa kwanza kupanga safari ya kwenda Kanani hakuwa Abrahamu, alikuwa baba yake Tera. Anasema, hebu fungua Mwanzo 11 anzia mstari wa 25 pale. Bwana Yesu asifiwe.
Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 11 mstari wake wa 15 tunasoma.
25.
25 tunasoma. Hapata kuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yenu.
11.
Ndiyo. Samahani. Mstari wa 20 na ngapi na 5.
Mwanzo 11 25 anzia.
Nahori akaishi baada ya kumzaa Tera miaka 119. Akazaa wana waume na wake. Tera akaishi miaka 70, akamzaa Abrahamu
Akamzaa Abrahamu.
na Nahori na Harani.
Na Nahori na Harani.
Na hivi ndivyo vizazi vya Tera.
Na hivi ndivyo vizazi vya Tera.
Tera akamzaa Abrahamu
Tera akamzaa Abrahamu na Nahori na Harani.
na Nahori na Harani. Harani akamzaa Lutu.
Harani akamzaa Lutu. Endelea.
Harani akafa kabla ya baba yake Tera
Sasa Mungu anataka kukuonesha Harani aliyemzaa Lutu alikufa kabla ya baba yake. Endelea.
katika nchi aliyozaliwa,
Katika nchi aliyozaliwa, nchi gani? Ya Uru ya Wakaldayo.
yani katika Uru wa Wakaldayo. Abrahamu na Nahori wakajitwalia wake.
Abrahamu na Nahori wakachukua wanawake.
Jina la mkewe Abrahamu aliitwa Sarai, na jina la mkewe Nahori aliitwa Milka binti ya Harani, ambaye alikuwa baba wa Milka na wa Iska.
Aliitwa Sarai, Aliitwa Milka. Yes, binti Harani.
Na Sarai alikuwa tasa, hakuwa na mtoto.
Sara hakuwa na mtoto, tasa. Sasa sikiliza, hapo ndio utajua kwamba Ibrahimu wakati anaambiwa hizi taarifa hakuwa kijana mdogo. Kipindi cha mtu mpaka kuitwa tasa, maanake ni kipindi kimekoma cha ule mzunguko wake wa kawaida. Ndicho hicho kipindi mtu anaweza akapimwa kwamba huyu hawezi kuzaa tena. Neno tasa ni mtu asiyezaa tena, na zile desturi za kike zimekoma.
31. Tera akatoa Abrahamu mwanawe
Tera akamchukua Abrahamu mwanae
na Lutu mwana wa Harani
na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe
mwana wa mwanawe na Sarai mkwewe
na Sarai mkwewe
mke wa Abrahamu mwanawe.
mke wa Abrahamu mwanawe,
Wakatoka wote katika Uru wa Wakaldayo
wakaondoka sasa katika nchi ya Uru ya Wakaldayo
waende nchi ya Kanaan.
waende. Aliyeratibu safari sio Ibrahimu hapo, ni baba yake anawachukua waende nchi ya Kanani.
Yes.
Kwa hiyo aliyekuwa na ramani ya Kanani hakuwa Ibrahimu, alikuwa Tera baba yake Ibrahimu. Endelea.
Wakafika mpaka Harani wakakaa huko.
Walipokuwa wanaenda, kwa sababu safari ni ndefu, unaenda zako Dar es Salaam kwa miguu, unafika Kibaigwa unanogewa na staili na raha za pale Kibaigwa, unaamua kukaa. Kuna watu wengi wameshindwa kufikia ahadi na makusudi ya Mungu kwenye maisha yao, kwa maana kuna mahali walienda wakanogewa, wakaacha kuendelea na safari.
Oh. Oh yes.
Hebu mtazame mwenzako, mwambie wewe umekaa wapi ukaacha kuendelea na safari?
Tuendelee.
Siku za Tera zilikuwa miaka 205.
Akakaa hapo mpaka miaka 205.
Tera akafa katika Haran.
Akafa. Baada ya kufa, Abrahamu hajui kinachoendelea. Mungu akaja tena, sura ya 12.
Tunasoma. Bwana akamwambia Abrahamu,
Sasa hakumwambia akiwa Uru ya Kaldayo, anamwambia akiwa Harani. Abrahamu akatokewa na Mungu.
yes,
Akamwambia Abrahamu, endelea.
toka wewe katika nchi yako.
Sikiliza, kilichokwamisha baba yako asiende nilikotaka aende, alikuwa bado hajatoka kwenye watu wa nyumbani kwake.
Oh.
Kilichokukwamisha wewe usifikie makusudi ya Mungu, bado hujatoka kwenye nchi ya baba yako.
Oh.
Sikiliza, Mungu anakwambia nenda. Sikiliza, kilichosababisha mke wa Lutu afe kwa sababu alikumbuka nyumbani kwao. Sikiliza, mke wa Lutu alikuwa kwao ni Sodoma.
Yes.
Kwa hiyo hakutaka kuondoka, akatazama nyuma. Watu wengi mmetazama nyuma mkaacha kuendelea na safari. Wengine mmegeuka nguzo ya chumvi. Kwa nje tunawaona mnaendelea, lakini tayari mmekwisha kufa.
Yo.
Chumvi maana yake ni mahali pasipoweza kumea kitu chochote.
Amen.
Hebu mshike mkono mwenzako, mwambie wewe ni nguzo ya chumvi.
Wewe ni nguzo ya chumvi wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tatizo ni nini? Alitaka atazame. Na Mungu unajua alikuwa anajua huyu mama hawezi, lakini alikuwa anaona jinsi gani moyo wa Lutu umempenda. Sikiliza, ndio maana Mungu huwa ni mkali. Akikuona kuna kitu anataka ufanye, alafu kuna mtu anakuzuia, asipokuwa makini, Mungu hushuka kama moto kuua.
Yes.
Ndio maana Biblia inasema Mungu ni Mungu mwenye wivu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kama unampenda jamaa yako ambaye anakuzuia, wewe jitahidi, pamoja na kwamba anakusumbua na kukutesa, ongeza tu bidii ya kumtumikia Mungu ili Mungu asije akashuka na ukali.
Amen. Yes.
Biblia inasema hasira yake inawaka kama moto. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua inawezekana hata Tera Mungu ilifika mahali akaona sasa huyu jamaa anaendelea kukaa. Unajua kipindi kile bado walikuwa wanaishi miaka mingi. Kwa sababu hata Ibrahim tu aliishi miaka 175. Akaona ngoja nimuue haraka huyu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu ana hasira. Amen.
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 Ibrahim toka. Toka. Hebu rudia tena ile 12 mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu.
Tunasoma. Abraham, Bwana akamwambia Abraham,
Bwana akamwambia Abrahamu,
toka wewe katika nchi yako
toka katika nchi yako
na jamaa zako
na jamaa zako
na nyumba ya baba yako,
na kwenye nyumba ya baba yako.
uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha.
Panatosha. Jana tuliendelea kuchunguza kuna nini katika nyumba ya baba yako.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nikasema leo tutashughulika na nyumba ya baba. Kwa nini Mungu alimwambia Abrahamu atoke mpaka kwenye nyumba ya baba yake?
Ndiyo.
Jana nilizungumza mambo mengi sana juu ya nyumba ya baba yake. Nataka tu nikukumbushie kidogo. Mzee yoyote, nyumba yoyote ya mtu ina sheria zake, ina taratibu zake. Sikiliza, kabila nilisema linaanzia kwa mtu mmoja, likitoka kwa mtu mmoja linakwenda kwenye familia, likitoka kwenye familia linakwenda kwenye jamaa, likitoka kwenye jamaa linakuwa kabila, Kabila ni kusanyiko la watu wengi ambalo wameamua kuwa na utamaduni. Tunapozungumza utamaduni, tunazungumza habari ya lugha, tunazungumza habari ya uchumi, habari ya nyimbo na ibada na kadhalika. Ndio utamaduni. Umeingiza hivi vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe.
Leo sisi tunaitwa wabarikiwa, watoto wa Abrahamu, lakini ni kwa sababu ya baraka ambayo Mungu alimwambia Abrahamu atambariki. Sura ya 12 ule mstari wa 3 kitabu cha Mwanzo.
Oh yes. Yes.
Na Mungu akaja kuthibitisha ile ahadi katika kitabu cha Mwanzo 22 ule mstari wa 15 na kuendelea. Akamwambia Abrahamu, nimejua kweli wewe unanipenda kwa sababu hukunizuilia mwanao, na kwa sababu hii katika kukubariki nitakubariki, katika kukuzidisha nitakuzidisha, katika kukuongeza nitakuongeza, na uzao wako watamiliki malango ya adui. Ndio maana hata Israeli kama halijaokoka bado lina baraka ya Ibrahimu ya kuzaliwa. Sisi tuna baraka moja tu ya imani, kwa njia ya imani. Lakini yale majamaa yana baraka mbili, likiokoka linakuwa zaidi ya kawaida, kwa sababu kwa damu ni baraka. Sikiza, ile baraka aliyokuwa anaambiwa pale Abrahamu ilikuwa ni baraka ya uzao, baraka ya damu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Achana na Mwisraeli. Haleluya.
Amen.
Sasa ndani ya familia kuna ngome, na hizi ngome zimezuia watu wengi wasiende kwenye mafanikio yao. Ndani ya baba yako kuna ngome. Ngome imesimama kuwa kipingamizi cha wewe usipokee baraka. Bila hii ngome, sikiliza, kuna majitu linaweza likaokoka ile mwanzoni ukaona moto unawaka, alafu ile ngome inanyanyuka, jamaa anazima taratibu. Kwa hiyo ili ngome ya baba yake isimsumbue Abrahamu, Mungu akamwambia toka, toka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ngome. Ndio maana katika kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ya 10 ule mstari wa 3 na wa 5, ana maana anasema hivi, maana silaha zetu ni zina nini? Zina nguvu. Haleluya. Ya kuangusha kila ngome na kuteka nyara kila fikra inayojiinua kinyume na Mungu. Ninapozungumza ngome, inawezekana watu wengi hawajajua ngome ni nini. Ngome ni neno linalotumika sana jeshini. Ni neno linalotumika jeshini. Ngome ni eneo lenye ulinzi mkali wa majengo, lakini mlinzi mkali unaozungukwa. Ni mahali ambapo ndio watu wanapojifichia mapambano makali yanapoonekana. Hapo huwa pana hifadhi ya vyakula, silaha za vita, tiba, lakini ndipo mahali ambapo pakupanga mpango kazi wa vita kwenye ngome. Wareno walipokuwa wanakuja kwenye pwani ya Afrika Mashariki, wamezunguka huku, wakapita Good Hope, Cape of Good Hope kule South Africa, wakazunguka wakaja hivi, haleluya, wakaja wakafika Mombasa, wakaona pwani nzuri Mombasa, wakajenga kitu kinachoitwa Fort Jesus, ngome ya Yesu, mahali ambapo wanajilinda na maadui, wanajilinda na Waarabu waliokuwa wanafanya biashara. Waarabu nao wakaenda wakafika Zanzibar, wakajenga ngome inaitwa Ngome Kongwe. Pale sio rahisi kuingia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza, hata waasi, nafikiri hii mnajuaga kwamba jamani, ngome ya waasi imeangushwa. Kuna mahali ambapo ndipo nguvu yao inapotoka hapo. Na katika familia kuna ngome ambayo baba anaweza kuwa aliijenga kwenye familia, au maagano yaliyokuwepo kwenye familia. Mengine yanarithiwa na damu. Hayo huwa yananyanyuka kuleta asili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana Yesu alipomtokea Yohana kwenye kitabu cha Ufunuo, ule mstari tuliousoma jana, Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9. Hebu soma.
Ufunuo sura 5 mstari wa 6. Tunasoma kwa msaada wa Yesu Kristo. Nikaona katikati ya kile kiti.
Hapana, sura ya 5 mstari wa 9.
6.
9, 9, 9.
9. Swahili. Poa, tunasoma. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe
Nao waimba wimbo mpya wakisema, unastahili Yesu
kukitwaa hicho kitabu
kuchukua hilo gombo
na kuzifungua mihuri zake,
na humo kuna mihuri, lazima wewe ufungue.
kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako
Kwa kuwa ulichinjwa, damu yako ikapata thamani ya kuwanunua watu. Watu gani?
wa kila kabila.
Jambo la kwanza, Yesu alikuja kununua watu wa kabila zote. Ndani ya kabila kuna nguvu maalum inayoweza kukusababisha usifanye mambo ya Mungu kabisa. Haleluya.
Amen.
Ndio maana kila kabila wana tabia zao. Wengine wabishi, wengine wizi, wengine malaya, wengine wabahili. Sijui kabila la kwenu lina tabia gani? Haleluya. Yesu huko kwenye makabila kuna watu wake. Ndio maana iko damu yake maalum inayokuja kuwafuata. Usije ukamshangaa mchungaji anaweza kuwa anaruka akifanya hivi moto unatoka, lakini ukashangaa ni kazinzi tu fulani hivi kanafuata wasichana baada ya kuhubiri. Sio yeye, hajaondoka kwenye ile ngome ya kabila.
Amen.
Ana jina la kuwa hai, amekufa. Hajairuhusu ile damu iende ikalipe fidia. Ulinunuliwa kwa haki, kwa halali. Lazima ulipiwe thamani ya ukombozi, utolewe kwenye kile kifungo ambacho umefungwa, ili uanze kuishi maisha ya mwana wa mbinguni.
Oh yes.
Ndio maana kuna watu wengine wokovu kwao ni kazi gumu. Wanaokoka ule wokovu wa kifafa. Siku mbili kaokoka, mara kesho kaanguka. Siku moja kaokoka, mara mtondogo kaanguka. Sio kwamba anapenda, kuna ngome, na ngome yoyote ina walinzi. Haleluya.
Amen.
Uliwekwa kule kihalali, kisheria, bila kupatikana sheria inakayovunja na kubatilisha ile sheria. Jehanamu utaenda tu. Kuna watu wengine ni viburi, sio wao, ngome. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana hizi ngome sio za kimwili. Ndio maana Paulo kwenye Waefeso 6 anasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Haleluya.
Amen.
Wafalme, principality na wenye mamlaka. Wenye mamlaka ni watu gani? Ni wachawi, roho za miungu, roho za makabila. Hao ndio wenye mamlaka. Neno mamlaka ni nini? Walio na nguvu ya kukulazimisha kufanya usichotaka. Mtu akisema hivi, mimi nina mamlaka juu yako, manake ana uwezo wa kukwambia fanya chochote na ni lazima ufanye.
Amen. Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukawa mtumishi mzuri leo, yale maroho ya familia yanakulia target. Ukikosa mtu wa kukusaidia na Unahubiri watu wanaokoka, unaweza kuwa mtu wa hovyo kuliko maelezo, kwa sababu yale wenye mamlaka wakinyanyuka, kama hakuna nguvu zaidi ya wenye mamlaka, lazima wakupigishe chini. Na kwa sababu wanataka kuficha kile ambacho wanakifanya kwako, wanageuza kile kile ulicho nacho kinafanya kazi upande wa kwao. Wanachofanya nini? Cha kwanza wanaruhusu zile sheria za huyu Mungu wako unaziasi. Ukishaziasi wanapata uhalali 100% kukutumikisha wanachotaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usije ukamcheka mtu alikuwa mtumishi mkubwa ukashangaa ameanguka. Kuna principality, wenye mamlaka, kuna pepo wachafu, wakuu wa giza. Huyu mkuu wa giza ni shetani mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo watu wengi wamekamatwa kwa mtindo huo. Kwa hiyo damu ya Yesu ilikuja maalum kuwanunua, kuwakomboa. Katika kitabu cha Wakolosai 1:13 asema tulihamishwa kutoka ufalme wa giza tukaingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Wokovu ni kuhamishwa, na huwezi kuhamishwa bila sheria. Ulimwengu huu unatawaliwa kwa sheria. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa hizi ngome zisipoanguka, hali yetu ya wokovu inaweza kuwa ya kuyumbayumba. Sikiliza, shetani hawaogopi watu wanaoomba. Narudia tena maneno haya. Shetani hakuogopi kwa sababu unaomba. Unajua kuomba ni sanaa. Sijui kama unanielewa. Kuomba ni nini? Kuna jitu linaweza kuwa hata halijaokoka, lakini linajua kupanga mistari, limekariri Biblia yote, lakini halijaokoka. Hili niliwaambia habari ya yule jamaa aliyosema nini? Aliruka kama ndama. Mzee anacheka. Aliruka kama nini? Ndama, akaopoa mtoto wa KTAG. Alimwendea kwa mistari. Haleluya.
Amen.
Mtu anakuja anakuambia angalia hapa, imeandikwa msinyimane. Sasa wakina nani wanaambiwa wasinyimane hapa? Na wewe huna maarifa ya kutosha. Sehemu nyingine inaandika jaribianeni nyinyi kwa nyinyi muone kama mmekamilika katika imani. Hakwambia wewe na mimi hatujaokoka, tumeokoka. Huna imani, nina imani. Kwa nini Biblia inasema tujaribiane ili tuone kama tumekamilika katika imani? Maana yake mimi ndo natakiwa nikujaribu, sio wengine. Bwana amenibariki naruka kama tai elele. Njoo basi Paulo kando kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tujaribiane kama tumekamilika katika nini? Katika imani. Unashangaa tu unaanza na wewe kuruka kama tai. Watoto wetu wa kike kwa kukosa maarifa wengi wameruka kama tai. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Mshike mkono mwenzako mwambie usiruke kama tai. Hebu simama kwa miguu yako basi. Haleluya. Haleluya.
Bwana amenibariki naruka kama tai lelele.
Weka mikono yako namna hii.
Bwana amenibariki naruka kama tai lelele. Oh, Bwana ameniinua naruka kama tai lelele. Yeah. Naruka kama tai yelele yelele.
Kama tai.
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 Ruka kama tai.
Naluka kama tai.
Kama tai.
Lele.
Naruka kama tai.
Naluka kama tai. Lele. Lele.
Ruka kama tai. Twende, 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 twende. Kama tai, kama tai, kama tai, kama tai, kama tai. Hey! Hallelujah!
Kama tai.
Kama tai.
Ai.
Yeah.
Kama tai.
Kama tai.
Hallelujah!
Kama tai.
Kama tai.
Kama tai.
Kama tai.
Ruka ya mwisho mwisho. Hallelujah! Hallelujah! Bwana ameniokoa, naruka kama tai. Yeah, yeah.
Yeah. Naluka kama tai.
Hey, hallelujah! Maliza ya mwisho. Tai, tai. Haya, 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 haya. Ebu tai kaa chini. Tai kaa chini. Kaa chini tai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna majitu hayataki kuruka kama tai kanisani, usiku ndio yanaruka kama tai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa nisikilize mtu wa Mungu. Kwa hiyo silaha tunazopaswa kuzivaa sio za mwili huu tulio nao. Vita vyetu ni vya kiroho. Kiasili, vita vyetu ni vya kiasili, badala ya vita vya kileo, badala ya bunduki, vifaru, silaha za kwetu kamili za Mungu ni kuwa na imani na zile silaha zilizoandikwa kwenye Waefeso 6:13 mpaka 17. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nguvu zetu zinatoka wapi? Nguvu za kushinda ni za Mungu peke yake. Na ni lazima tupokee mbinu. Sikiliza, ukienda hovyo hovyo utakufa kwenye ngome. Sikiliza, mwaka 78 kwa wale ambao walikuwepo wanakumbuka, Idi Amin alipokuwa amekuja kuivamia Tanzania, akavuka mpaka mto ule mto Kagera, akaenda huku. Alichofanya cha kwanza kwa miaka mingi, unajua baada ya kuchukua tu ile nchi mwaka 71, alianza kutafuta kupambana na Tanzania. Anasema tumeiba mipaka ya nchi ya kwao. Alitaka apige Tanzania, aje apige huku Kenya, apanue mipaka, aende Sudani kule apige. Kwa hiyo alijua hapa mgumu ni Mtanzania. Akaanza kuandaa. Kuna mlima fulani ukifika Mtukula, pale Mtukula mahali ambapo pana nani, upande huu kuna mlima mkubwa. Kwa hiyo akaweka ngome pale, akaweka vifaa, alijiandaa. Sisi tulikuwa hatuna chochote, ikawa ngome kubwa. Kipindi hicho mimi tulikuwa tunakaa pembeni, babangu alikuwa anafanya kazi Lerwe, na wakati huo njia kuu ya usafiri ilikuwa ni nini? Train. Kwa hiyo nakumbuka kikosi cha kwanza, kwa sababu na shemeji yangu mimi alikuwepo kwenye kile kikosi cha kwanza kilichopelekwa baada ya lile tangazo, uwezo wa kumpiga tunao, nia ya kumpiga tunayo. Haleluya. Kwa hiyo shemeji yangu alikuwa anakaa hapa Dodoma, alikuwa anafanya kazi ya FFU. Kwa hiyo walikuwa baadhi ya FFU na kikosi fulani cha nyuki kutoka Zanzibar wakatangulizwa, kwa sababu tulikuwa hatujajiandaa.
Walipofika wanaanza kupanga, walipigwa kile kikosi karibuni robo tatu walikufa. Ndipo sasa wakaitwa wale maraketia watengeneza michoro kuangalia, wakagundua hapa hatutamweza, cha kufanya tubomoe daraja. Wakabomoa daraja la Kagera pwa, wakakata connection. Kwa hiyo hawa waliobakia huku wakawezekana, wale hawawezi kuvuka. Ndipo Nyerere akaanza kupanga majeshi. Ndio pale Amini akawaona watu walikuwa, kulikuwa na bwana mmoja anaitwa Brigadier Walden, alikuwa anatoka hapa Dodoma hapa, Mgiriki mmoja hivi asili ya Kigiriki, mweupe. Jamaa akasema hapana, wika kodi majitu kutoka. Kumbe alikuwa ni Mtanzania ambaye baba yake alikuwa Mgiriki. Bwana Yesu asifiwe. Wamebomoa, wakaanza kukaa upya, watengeneze vita. Ndio maana ufalme wa rohoni ni lazima tukae tutengeneze mpango ya kupambana, vinginevyo utapigwa tu. Ndio maana nimesema shetani hakuogopi kwa sababu unaomba, anawaogopa watu wenye maarifa. Ndio maana Hosea anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wengi wanaanguka dhambini sio kwa sababu hawajaokoka au hawapendi kuomba, hawana maarifa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo jeshi la Tanzania lilipobomoa pale, tukatafuta, tukaenda Cuba huku tukachukua risasi na nini, ndo tukaja. Ile vita imepiganwa sana kuanzia 78 ule mwezi wa 11 tangazo lilipokuwa natoka toka, ikaenda ile 79 yote mpaka 80 mwezi wa ngapi, ndio sababu ya kujengwa uwanja wa CCM Kirumba. Ulijengwa maalum kwa ajili ya kupokea wanajeshi wamemaliza vita. Mimi mjomba wangu alikuwa ni miongoni mwa waliobaki Uganda. Yeye alikuwa ni sniper. Alichukuliwa kwa kazi hiyo tu. Yeye ni sniper. Akiminya jicho, ukitoa pua tu kwenye kona, pua imeenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alibakia Uganda karibu mwaka mzima ule wa mwaka 1980. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mapambano yetu ni wrong range. Kwa sababu vita ulionavyo, ngome zilizojengwa, Biblia inasema Mungu anapatiliza maovu ya baba vifuani mwa watoto wao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukizao. Kizazi kimoja kina miaka 70 kwa mujibu wa Daudi, lakini ingekuwa kwa mujibu wa Mungu kwenye ile Mwanzo 6 mstari wa 3 ni miaka 120, ingetakiwa iwe ni miaka 480. Sasa tuchukue hii miaka ya Daudi 70 zidisha mara 4, maana yake ni miaka 280. Kwa hiyo kuna vita ambayo inakutesa, ambayo inakusumbua, ina msingi miaka mingi huko nyuma, pasipo kujua mbinu. Haleluya. Utakuwa na jina la kuwa hai lakini umekufa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna ngome. Siku moja nilikuwa nimeenda kupanda mlima Kilimanjaro. Tulipofika pale siku ya kwanza tukaenda, tukaamua twende kutembea. Tukalipia fee ya kuingia, tukatembea, tukaenda, tukazunguka, tukaenda mpaka mahali panaitwa Kisambioni. Kisambioni ni njiani kabla hujafika katikati ya Bandara na Marangu Gate. Tukafika pale, Mungu akaanza kutufunulia ile miungu, kwa sababu pale Kisambioni ni mahali ambapo yule chifu alikuwa anakaa kule mlimani. Kuna mahali kabla ya kufika kule kwenye mlima wa Mawenzi ulipo kilele, hapa katikati kuna kilele, ndipo alipokuwa anakaa huyo mangi. Na watu waliokuwa wanaenda kule wakifika pale Kisambioni ilikuwa kuna kamama kamto hivi, ndio mahali palikuwa pa kuoga mikosi na kutangaza sadaka unayokwenda nayo kule, ili kama inakubaliwa ndio unaruhusiwa kupita. Mungu akasema hapa kuna maagano ya vizazi 10. Kwa hiyo lazima muombe kwa mbinu na kwa maarifa nitakayowaambia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa na wewe umetoka huko. Umetoka huko. Kuna agano linaishi. Ndio maana Mungu kila alipokuwa akiwatokea wana wa Israeli anasema mimi ni Mungu wa baba yenu Ibrahimu na Isaka, Yakobo. Kwa nini? Kuna agano linaloishi. Sikiliza, wakati Mungu anamtokea Musa ilikuwa imepita miaka karibia 500 Sikiliza vizuri. Wakati Mungu anaweka agano na Abrahamu, tulisoma ile mistari, siwezi kurudia tena. Haleluya. Alikuwa hata Isaka hajazaliwa. Isaka akazaliwa mpaka akawa mtu mzima, akamzaa na Yakobo. Yakobo naye, haleluya, akawa mtu mzima miaka na 100 na karibia 20 na 110 na ngapi hivi, ndio akaenda Misri, akaishi miaka 20 mingine, ndio akafa akiwa na miaka 130. Kwa hiyo unaona ni kama miaka 500 tangu Mungu aliweka agano. Haleluya. Haleluya. Mungu anamtokea Musa mlimani, anamwambia mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim na Isaka na Yakobo. Manake agano bado linaishi. Agano ni la kiroho. Inawezekana na wewe kuna agano bado linakutafuta. Mimi ni Mungu wa baba yako. Walitupa sadaka, na bahati mbaya bado tumejiconnect. Walio wengi wetu hapa tumepeleka nywele kule, tumepeleka kucha, tumepeleka meno ya kwanza na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo bado lile agano lina nguvu. Usipokuwa na maarifa uchomoki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Na agano lolote, ukisikia agano ni sadaka. Agano lolote ni sadaka. Ukisema niliweka agano na Mungu alafu hujaona, hujatoa sadaka, na kutazama alafu na kucheka. Hakuna agano bila sadaka. Tulisoma ile mistari ya jana pale. Mungu akamwambia Abrahamu, nitafutie mbuzi wa miaka 3, sijui kondoo wa miaka 3, ndama wa miaka 3, nitafutie njiwa, hua na mwana njiwa. Alafu wapasue hawa ndege, usipasue. Ndipo Mungu akamwambia, hakika Abrahamu, hii nchi nitakupa, naweka agano na wewe. Lakini hana mtoto. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tukasoma tena jana kwenye ile mistari inayofuata pale, ile sura ya 16. Anauliza, mimi sina watoto, nitarithije nchi? Akaambiwa toa sadaka. Akatoa, akapata agano. Akaambiwa nchi nimekupa. Akaenda akatahiriwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akapewa agano jingine. Sikiliza, hakuna agano bila uchungu. Hebu mshike mwenzako mkono, mwambie hakuna agano bila uchungu. Hebu niambie kuna agano gani? Mungu anambia, ukitaka niweke agano kubwa nataka nyama yako. Nyama tena mzee? Nyama gani? Utahiriwe. Tena ilikuwa sio mchezo, sio hivi visu vya siku hizi na mikasi, mawe ya gumegume. Mimi nilikwenda kule Isimani nikakuta yale mawe yalikuwa yanatumika zamani. Yale mawe yani eti mahali pana ukali pako kama hapa. Hebu sikia, walikuwa na nguvu, eti linakata nyama. Sasa ndio yalikuwa yanakata sehemu za nyama za utupu wa mwanadamu. Kwa hiyo unakuta uchungu wake ilikuwa, unajua siku hizi hakuna uchungu. Kile kisu kikiwa kikali cha mara moja tu mambo yameisha. Lakini jiwe sijui walikuwa wanaweka kwenye jiwe nyingine afu wanagonga. Haleluya. Wale ambao wameenda jando za asili wanajua. Ukienda Ukuriani kunawekwa hapa, alafu wanawake wamekaa kule na kule. Sasa unaambiwa hayavuka huu. Kule kwetu Upareni wanasema inaitwa mshitu. Yaani watu waliokwenda kwenye mshitu ndio huko kwenda kwenye jando. Sasa unavuka pale unashika mkuki, alafu unakaa, jamaa wanashughulika kule. Yaani kama umefanya hivi, unafanya hivi, hivi. Ukilia tu wanasema kalia huyu, umeaibisha familia yako, wanatoa faini. Sasa kwa mawe. Bwana Yesu atusaidie. Unajua ndio maana mavijana ya siku hizi majinga majinga, kwa sababu yangeenda mshitu kule kwenye kasheshe, hamna kulia, alafu hamna bandage wala nini, alafu unafunikwa kashuka tu, mnakaa porini huko kuna baridi. Alafu kawaida wakati wa kwenda kutahiriwa kwa zile mila ni wakati wa mwezi wa 7, baridi. Si mnaonaga hata wagogo hapa. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo Abrahamu imani yake, ndio maana Mungu akasema akamhesabia kwa nini? Haki. Haki ni nini? Ni kupokea kinachokustahili.
Yes.
Mungu akajua wewe hii ni haki.
Imani yako hii Abraham sio ya kawaida, nimeihesabu kuwa haki. Lazima nikupe unachotakiwa, nikupe tulichopatana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini wakina sisi zinaingia zinatoka, zinaingia zinatoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hizi ngome zinahitajika kuvunjwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wengine wana ngome za kiburi. Kinachosababisha asiendelee na wokovu ni kiburi tu, hataki kuonywa. Wengine ngome zao chuki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Pengine umekuwa unajiuliza ngome ni nini? Hebu fungua hicho kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6. Au ngoja nisome. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo. Ngome ya kwanza ni mawazo. Ndio maana katika kitabu cha Nahumu ile sura ya kwanza mstari wa 3, Mungu anamuuliza Nahumu, unawaza nini juu ya Bwana? Anawauliza wana wa Israeli, anawauliza watu wa Ninawi. Ile kitabu cha Nahumu kilikuwa kimeandikwa maalum kwa watu wa Ninawi. Unawaza nini juu ya Bwana? Kwa maana, kwa sababu kwenye ngome, kwenye mawazo ndiko kwenye kila mpango mbaya. Katika lile somo nililolifundisha miaka mitatu iliyopita kwamba umuhimu wa kuombea nini? Fikra. Mambo yote mazuri au mabaya yanatengenezwa kwenye mtambo unaoitwa nini? Mawazo. Kwa hiyo ngome ya kwanza hukaa kwenye mawazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kila kilichokiinukacho, kinachojiinua juu ya elimu ya Mungu. Kuna vitu vinavyonyanyuka, vinavyojiinua, vina sura ya Mungu lakini sio vya Mungu, vijiinuayo kinyume na elimu ya Mungu. Jina la Bwana lisifiwe. Alafu anasema tukiteka kila fikra. Sikiliza, kwa kawaida mwanadamu kwa siku moja, wataalamu wanasema anaweza akawa na mawazo milioni 1. Yaani mawazo linaingia linatoka linaingia. Sawa sawa, eh? Alafu yale mawazo yakishachukuliwa kupitia ile milango ya ufahamu yanashushwa kwenye moyo. Pale ndani kuna kitu kinachoitwa ufahamu angavu na ufahamu usio angavu, subconscious mind na conscious mind. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale vinachakachuliwa, vikishatoka, sikiliza, mfumo wa ufahamu mkubwa sana ni huu ubongo, unaunganika kwa karibu sana na moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Likishachakachuliwa linarudi kwenye akili. Akili kazi yake ni kutengeneza strategic plan, namna ya kuchukua, kuli establish lile jambo ili lianze kutenda kazi. Ndiko kunako tengenezwa mbinu na kanuni mbalimbali. Sasa likishakuja huku mara ya pili linaanza kuitwa fikra. Sasa hizo fikra zinatakiwa zikamatwe. Tukiteka kila fikra na kuigeuza imtii nani? Kristo. Ngome nyingine katika watu wengi iko kwenye fikra. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo fikra zipate kumtii Kristo. Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii kwenu kutakapotimia. Lakini hatuwezi kupatiliza hayo maovu kama hatutakuwa watii. Fungua Kumbukumbu ya Torati 28 mstari wa 15. Kwa nini tunashindwa? Wakristo wengi sio watii.
Tunasoma Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 15. Lakini itakuwa usipotaka kuzisikia,
Lakini itakuwa
Usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana
Usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana na Mungu wako,
Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake
usitii kufanya maagizo na amri alizokuambia. Endelea.
nikuagizayo leo, ndipo zitakapokuja laana hizi zote na kukupata.
Laana kwa magunia zitakuja. Hebu muulize mwenzako, una magunia mangapi ya laana?
Yes. Kuna magunia mangapi ya laana wewe? Wewe Jackie.
Laana ni nini? Laana ni nguvu ya kutokufanikiwa.
Yes.
Baraka ni nini? Baraka ni nguvu ya kufanikiwa.
Yes.
Yaani laana ikishakuwa wewe ni mtu wa laana, yaani haikuchaguli wewe, kila bomu tu linakupiga. Ukichumbia mke anaolewa na mwingine. Biblia inasema utapigwa mvua ya. Hebu soma mistari mitatu minne mitano hapo kwenye laana uone. Soma haraka haraka.
Mstari
Anzia ule wa 17 na kuendelea.
tunaanzia 17 hapo tunasoma. Litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia.
Ndio maana watu hawashibi. Kwa kawaida mwanadamu anakula robo. Unashangaa mko wawili na mke wako mnapika nusu kilo alafu hamshibi. Kwa sababu kuna laana. Laana ni kapu lililotobolewa.
Yes. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako.
Uzao. Kwa nini watoto siku hizi hawatuheshimu? Matumbo yamelaniwa.
Yes.
Kinachotoka pia kimefanyaje? Kimelaniwa. Endelea.
Na uzao wa nchi yako.
Hata ukilima mahindi unashangaa umepanda ukiligulu ndefu, lakini vikizaliwa vimahindi vinaishia hapa, vitoto kama kidole changu. Nchi imelaniwa isikupe mazao.
Yes. Amen.
Endelea.
Maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Ng'ombe akifa, akizaliwa jike linakufa linabaki dume. Endelea.
Utalaaniwa uingiapo.
Sikiliza, kuna majitu mengine likija kwako hata mipango ya hela inakata. Limebeba laana, lina gunia la laana. Sijui kama umewahi kukutana na hiyo issue. Huwezi kukutana kama wewe unatembea kawaida.
Ndiyo.
Kuna mtu mwingine akija kwako kabisa unajua giza limeingia. Lakini kuna mtu mwingine akija kwako unashangaa milango imefunguka hata usioitegemea.
Yes.
Ana magunia.
Ya laana.
Haleluya. Tuendelee.
Utalaaniwa na utokapo.
Ya, unakotoka laana, unakoenda. Naweza, yaani kuna mtu mwingine mtu akijua unakuja anakuambia leo nimesafiri, kwa sababu anajua umeleta balaa.
Bwana atakuletea laana na mashaka.
Unakuwa ni mtu mwenye mashaka. Usikii mtu yoyote ukimwona wewe, kipimo cha kujua bado una laana, angalia una wasiwasi, sijui ataniibia, sijui mume wangu atachukuliwa. Ujue una matatizo. Kuna kalaana hapo. Unaogopa kivuli chako.
Yes.
Utapigwa kwa mashaka. Tuendelee.
Na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya.
Kila unachofanya kinapigwa.
Yes.
Endelea.
Hata uangamie na kupotea kwa upesi,
Mpaka uangamie. Kazi ya laana ni kukupoteza.
kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo.
Lakini laana inakuja pale unapomwacha Mungu. Unapomwacha Mungu, laana inaanza kuishi ndani ya maisha yako. Endelea.
Bwana atakuambatanisha na tauni
Unasikia magonjwa sasa, tauni. Endelea.
hata utakapokwisha kukuondoa katika nchi uingia kwa kuimiliki.
Endelea.
Bwana atakupiga kwa kifua kikuu
Kifua kikuu ni magonjwa ya laana. Endelea.
na kwa homa
Na kwa homa zisizoisha.
na kwa kuwashwa na kwa hari ya moto
Na kuwashwa. Kuna mtu lazima ajikute. Unapata ukurutu hauponi, umepaka dawa zote antibiotics za fungus hamna. Laana. Njoo tukuombe.
na kwa hari ya moto na kwa upanga
Mtu asema jamani mimi nasikia moto unawaka kwenye mwili. Laana.
na kwa ukaufu na kwa koga.
Sasa sikiliza, nyinyi mnasema ukaufu maana ni ile hali ya kukonda. Unashangaa tu mtu anakonda bila sababu, mabega yanaenda kumshtaki kwa Mungu.
Navyo vitakufukuza hata uangamie.
Kusudi kubwa ni kukukimbiza ili uangamie.
Na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba,
Mbingu zinakuwa shaba, alafu mvua yako endelea.
na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma.
Na hii nchi inakuwa chuma.
Bwana atafanya mvua ya nchi yako iwe vumbi.
Ngoja ngoja. Siku moja kuna watu walienda kuzika. Walipofika pale yule jamaa akawapeleka mahali. Wamechimba futi moja. Kila wakichimba kwa sururu kanatoka, wakafukia, wakahama. Sikiliza. Kaburi haliendi. Endelea.
25. Bwana atakufanya upigwe mbele ya adui zako.
Kila unapotaka kupigana unapiga, unapigwa. Ukitaka kuanzisha biashara inakufa.
Utawatokea juu yao kwa njia moja, lakini utakimbia mbele yao kwa njia saba.
Unakimbia mguu huku, mkono huku, pua huku. Endelea.
Nao utatupwa huko na huko katika falme zote za dunia.
Utasongwa huko na huko katika falme zote za nini? Za dunia. Endelea.
Na mzoga wako utakuwa chakula cha ndege wote wa angani.
Alafu hufi kifo cha heshima, unakufa kama mzoga. Unaona laana ilivyo mbaya? Endelea.
Bwana atakupiga kwa majipu ya Misri
Utapigwa kwa majipu. Endelea.
na kwa bawasiri na kwa pele,
Kwa bawasiri na kwa upele.
yes, na kwa kujikuna ambayo hupati kupoa.
Endelea. Hujawahi kuona mtu bila kujikuna? Unaweza kukuta mtu mkubwa na mheshimiwa, unakuta katikati ya watu.
Haya.
Endelea.
Bwana atakupiga kwa wazimu.
Atakupiga kwa wazimu. Unashangaa jitu linatembea peke yake, linasema hivi, yule kwa nini ananidhulumu? Wazimu huo.
Yes. Na kwa upofu
Na kwa upofu huoni.
na kwa bumbuazi la moyo.
Kwa bumbuazi unakuta tu jamaa akikaa hivyo anashangaa.
Utakwenda kwa kupapasa papasa mchana
Maisha yako hayana mpangilio, unapapasa.
kama papasavyo kipofu gizani, wala ufanikiwi katika njia zako zote.
Ndio. Hutafanikiwa. Endelea.
Nawe siku zote utaonewa na kutekwa nyara,
Kila siku ni kuonewa tu. Endelea.
wala patakuwa na mtu wa kukuokoa.
Endelea.
Utaposa mke na mume,
Hapo ndio nilikuwa nataka. Unafanyaje? Unaposa mke alafu
unaposa mke na mume, mwingine atalala naye. Tunarudia kidogo kwanza hapa hapa. Utaposa mke na mume mwingine atalala naye.
Sikia maneno haya. Laana. Yaani ukiwa mwanamume una laana, yaani ile laana inamsukuma tu mke wako akatembee na mwingine nje.
Mama.
Basi panatosha. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya. Sasa hizo ndio ngome zinazotakiwa kushughulikia. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio anasema tukiwa tayari kupatiliza maasi yote, lakini hayo maasi tutaweza kuyapatiliza tutakapokuwa tumemtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka uelewe jambo haya. Kimsingi, kwa lugha nyepesi, ngome ni mtazamo potofu ambao unajengwa na shetani ndani ya akili yako. Kuna majitu yanajua kuna moto, kuna jehanamu, lakini bado linasema mpaka kwanza ni ile nikikaribia kuwa mzee. Mtazamo potofu, kana kwamba funguo za uhai wake anazo yeye. Ngome kubwa ni mtazamo potofu. Na Wakristo wengi tuna mtazamo potofu, na hasa sisi watumishi tunafikiriaga sisi tumeweka guarantee na Mungu, hatutaki kuonywa wala kuelekezwa. Anasemaje? Aonywae mara nyingi akishupaza shingo, shingo itafanyaje? Takatika. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mtazamo ndio unaomfanya mtu akubaliane na shetani. Ukiona mtu ameenda kwenye dhambi, ni kwamba mtazamo wake Umekubaliana na nani? Na shetani.
Shetani.
Hebu jiulize, mtu anahubiri ameikariri Biblia, inakuwaje atafute binti aende kulala naye? Alafu kesho anasimama tena madhabahuni anasema Bwana asifiwe. Mtazamo umepofushwa na shetani. Na shetani huwa hamlazimishi mtu. Shetani hamlazimishi mtu, unajipeleka mwenyewe. Kiburi kinakutoa kwa Mungu. Biblia inasema mtiini Mungu, mpingeni shetani. Haleluya. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia nyinyi. Sasa ikishafika tu hatua hutaki maonyo tena, wewe ni mdogo wake na Yesu, hutaki kukemewa, hutaki kuelekezwa, tayari kiburi. Biblia inasema Mungu anawachukia wenye kiburi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kazi ya shetani ni kumshawishi. Si mnakumbuka wimbo wa Bahati Bukuku, ile promotion? Shetani akaenda akapeleka akakuta kule wanawake wazuri, alafu akaenda kule upande wa Yesu akakuta tu jamaa yamevaa kanzu zao, akasema wastahili kupokea. Alipotazama hakuna hata kasto. Ngoja nirudi huko kwenye promotion, anatafuta wadada. Ile dini nyingine wanasema watakapokuwa wameenda kwenye hicho uko ahera. Ahera zawadi watakazozipata, kwanza kuna mito ya pombe. Huko duniani hawaruhusiwi kunywa pombe kwa sababu watakwenda kunywa pombe kule. Yaani wewe ukisikia tu hamu ya pombe unaingia chui, ukitoka umekunywa pombe yako. Alafu wanaume watapewa wanawake walioandaliwa tayari, wanawake 990 ya 490 wanaitwa mahuru rain, wana macho kama kikombe, makalio futi 40. Sasa sikiliza, kutoka hapa mpaka hapa pana futi 40. Sasa sikia, ndio mtu huyo, sijui anatembeaje namna kama container la futi 40. Ndio watakayopewa. Mwanamume 90. Alafu sema wanaume watapewa si nguvu kama za nani? Ila wanawake wao hawana thawabu. Wao hawapewi chochote. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo watu wa Mungu, huku tulikokuja kuna vitu vinavyoeleweka. Hebu niambie, huyu mke ana jicho kama kikombe. Ukikutana na lile jicho likikuponda likikuangukia hapa kwisha. Sasa mtazamo umepofushwa. Ndio maana kuna maprofesa watu wakali lakini bado wamekamatwa. Kwa sababu sikiliza, hakuna kitu kibaya kama imani. Imani huwa inaweka mbali ustaarabu wako, inaweka mbali akili yako, inaweka mbali heshima yako. Ndio maana kuna maprofesa wengine wachawi, usiku wanavaa visepe wanaruka na wao. Wanaruka kama ndai. Hey. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo mtazamo ndio adui wa kwanza wa maisha yako. Muulize mwenzako, wewe mtazamo wako ni upi? Sikiliza, mtazamo ndio unaotoa mrengo. Mrengo manake ni upande. Kuna mafidhina na wale nini? Wale maconservative, yale majamaa yenye msimamo mkali. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kuna wale ma democratic. Haleluya. Ni mtazamo ndio unaokutengenezea wapi uende. Kwa hiyo ngome kuu ya kwanza inayotoka kwa baba yako, tazamo. Ndio maana Mungu akasema, toka Ibrahimu kwa baba yako, toka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ngome zina madhara makubwa sana katika maisha ya watu, na kuna aina mbalimbali za ngome. Ngome huwa inajengwa ndani ya mtu kulingana na jinsi yeye ama eneo alilompa nafasi shetani kujenga. Kuna ngome nyingine za kitamaduni. Hizi ngome za kitamaduni zimejengwa na mila, desturi, utamaduni, mtu anakotoka ama alipolelewa au anapoishi. Anaweza kuamini jambo fulani ni la kawaida, kumbe ni utamaduni mwingine, wanamshangaa. Ngome ziko katika mikoa.
Ngome ziko katika wilaya, ngome ziko katika kata na maeneo tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna ngome za kifalme. Hizi ndio zile zilizozuia maombi ya Danieli siku 21. Wanaitwa wakuu wa anga. Sasa sikiliza. Kuna mambo machache ambayo nataka tushughulike nayo ambayo yanaweza kuwa sababu ya kukuonyesha kuna ngome ya aina gani kwenye maisha yako. Kuna tabia ambazo hizo ndizo tunataka tuzishughulikie leo. Hizo zitakupa tafsiri. Mimi sikutabilii wala sio nabii, ila ninakwambia wewe mwenyewe ujitabirie. Jambo la kwanza, kundi la kwanza la ngome ni hasira. Hasira. Mtu yote mwenye hasira ndani yake anasababisha chuki. Mtu yote mwenye hasira ni muuaji hata kama hajaua. Mtu yoyote mwenye hasira, kulaani ni kitu cha kawaida kwenye maisha yake muda wote. Hebu jiulize, mtu anapokuuzi huwa unafikiria nini? Watu wengi wanafikiria ningekuwa sijaokoka huyu ningemfanya hivi. Ile ni ngome, haijafa, inaishi. Unakusudia kulipiza kisasi. Ngome yoyote inaweza ikanyanyuka kwa namna ya kuwa katili. Nimeona kwenye Facebook katoto eti kamening'inizwa na baba yake kako juu namna hii. Ukatili wa namna gani? Ngome yoyote inatengeneza unyanyasaji. Kuna majitu ni manyanyasaji. Unachukua mtoto watu akusaidie kazi, lakini unamnyanyasa. Hata kama umeokoka unanyanyasa, wewe utakwenda kuzimu tu. Ngome yoyote ya hasira inasababisha kutokusamehe. Inasababisha muda wote unakuwa na uchungu. Unakuwa ni mtu mwenye kuhukumu tu. Unakuwa ni mtu mwenye kutokuamini wengine. Siku zote unakuwa ni mtu mwenye mashaka ya kuogopa mabaya. Sijui leo nitakufa, sijui waizi watakuja, sijui wachawi watakuja. Haleluya. Unakuwa ni mtu mwenye kukasirika haraka. Lakini pia hata kumkasirikia Mungu. Kuna majitu yanakasirikia mpaka Mungu. Mungu, mbona hujanipa? Kama hujanipa naacha wokovu. Unamtishia nyani. Yaani, hebu muulize mwenzako, katika hizo wewe kwako iko wapi? Kundi la pili ni kwenye eneo la hofu. Ngome hii inasababisha hofu. Unawaogopa wanadamu. Biblia inasema kuwaogopa wanadamu kunaleta mtego. Unakuwa ni mtu wa wasiwasi, unakuwa ni mtu wa kutokuamini, unaogopa mabaya yatakupata, unaogopa kwamba mgonjwa fulani sugu yatakupata. Kuna watu kila siku yanajiwazia kupata magonjwa mabaya. Hiyo ni ngome. Unaogopa kwamba hutapendwa. Lakini ngome hii inakusababishia pia unakuwa ni mtu wa kuhairisha mambo. Unahairisha, unahairisha, unahairisha mambo, unahairisha. Sio unaharisha, unahairisha bila sababu. Haleluya. Kundi la tatu la kujua una ngome, unakuwa ni mtu wa kutelekezwa. Inakuwa ni sababu ya kusababisha kuachwa. Ndio ile utachumbia mke atachukuliwa na mwingine. Unakuwa ni mtu wa kuchukua. Kuna jamaa mwingine ameachwa sijui na wachumba 7. Unakuwa mtu wa kupuuzwa. Unakuwa huthaminiki. Lakini pia linakuwa ni jitu lisilojali. Ukiona tu mtu hawezi kujali mke wake, mpenzi wake hawezi kumjali, yuko kwenye ngome. Unakuwa ni mtu mwenye kupenda kujitenga, unapenda upweke. Ngome nyingine ni ngome ya aibu. Aibu. Unakuwa unaogopa kuaibika, unajisikia siku zote una hatia. Ukikaa tu huna wasiwasi, ukikuta watu wanacheka, unajichukia, unasijua wananisema mimi. Hupendi kujichanganya na wengine. Kila saa inakuwa ni mtu wa kujisikitikia tu. Hupendi kuonekana unajificha, tunasema unatafakari, kumbe muongo mkubwa. Siku zote unakuwa ni kujiona mtu duni. Kundi la tano ni kundi la kudanganya. Ngome hii inasababisha watu wanakuwa waizi, wadanganyifu, matapeli.
Kutokuaminika, wanakuwa wazinzi hawa, wanajidanganya mpaka wenyewe, watu wa kugushi, kuficha manunuzi. Ukimpa kitu lazima aibe, ukimpa mtuma hela anasahau kurudisha chenji. Kundi la sita, unaishia katika uhaba wa fedha, pesa haishikiki, umasikini unakutafuta, unakuwa mwizi hata kwa Mungu, unaiba sadaka, unaiba zaka, huwezi kuamini baraka na agano la Mungu. Unakuwa tu ni mtu mchoyo mchoyo, unakuwa ni mtu mwenye tamaa. Ni vizuri ukipata pesa tu inakupeleka kwenye tamaa. Haleluya. Madeni yanakaa mpaka kwenye pua. Unakuwa ni mtu unaabudu mali kuliko ni utu. Kila biashara unayoanzisha inakufa. Kundi la saba ni kuwa na vifungo. Unakuwa na kifungo cha ulevi wa pombe, kuvuta sigara, bangi, ulevi. Watu wengine wanawekaga bando tu kuangalia picha za ngono kwenye simu zao. Uongo kweli? Sema hapa mbele ya Mungu yupo. Watu wengine wanaweka bando wanaangalia picha tu za ngono. Si ndio? Si ndio?
Ndio.
Toka huko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kufanya mambo bila kiasi. Kundi la nane ni watu wenye tamaa. Hii inasababisha tamaa mbaya, kutamani mke wa mtu, mume wa mtu. Unakuwa ni mtu wa kupenda ngono kabla ya ndoa. Unapenda unyanyasaji wa kijinsia, mambo ya uasherati, uzinzi, ubakaji. Una ngono ya maharimu. Unajua maharimu ni watu gani? Watu wenye uhusiano wa karibu. Yaani ndugu wa damu, anaweza kuwa hata dada yako, shangazi yako. Ni laana hiyo. Ndio hiyo inayopelekea watu kusagana, ushoga na kadhalika. Nilikuwa naongea na dada yangu mmoja leo, anaishi Sweden. Akaniambia ana mtoto wake ana miaka 13. Sasa jirani walipiga simu kwamba jamani, mwanetu mmemuona huko? Akauliza kwani kwa? Anasema ameondoka, kumbe yule binti ametoroka. Kwa hiyo kama amefika huko mtupe taarifa. Sasa yule mtoto wa yule dadangu ana namna ya kumtrack mtu kwa simu. Akamtrack akamwambia uko wapi? Akasema mimi nimeondoka. Kwa nini umeondoka nyumbani? Anasema hivi, kwa sababu baba na mama bado hawanithamini. Kwa nini hawakuthamini? Kwa sababu yeye tayari ameshajiingiza kwenye ile L sijui B Q T C Z nini, kwenye masuala ya ushoga, lesbian sijui na nini, amejiingiza. Kwa hiyo baba yangu na mama yangu hawataki, ndio maana nimeona sina faida, nimetoka. Mtoto wa miaka 13, binti. Kale katoto kakamwambia mama asante, na mimi ningekuwa kama huyu, usingekuwa unanifokea unanipiga, ungefuata taratibu na mila za huku Sweden, na mimi ningekuwa kama huyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ziko ngome mbalimbali. Kuna ngome za kutokutulia kwa akili, kuna hizi ngome za sonona, ndio ile tunasema uyogofu na kadhalika, na magonjwa, kiburi, na mambo mengine kadha wa kadha. Sasa hizi lazima tutoke. Ndio maana nimesema leo tutaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naishia tu hapa leo. Amen. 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 Hebu naomba chorus ya kuabudu kwanza, tutoe sadaka alafu tuingie kwenye maombi. Kwa sababu ninajua Mungu ataka kushughulika na hizi tabia. Wengi tunazo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu mbona mmenichukia? Bwana Yesu asifiwe. Si mimi nimesema tu, ninafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Shika sadaka yako. Shika sadaka yako. Tutoe sadaka kwanza alafu tuingie kwenye maombi. Usiingie nyumbani kwa Bwana. Sikiliza, unapotoa sadaka pia hebu isemee neno kwamba Mungu leo kila agano, kila sheria iliyokamata maisha yangu iliyotoka kwa baba yangu leo iniachie. Shika sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunalibariki na kulitukuza jina lako. Wewe ni mwema.
Asante kwa upendo wako na kwa neema yako. Ninakuhitaji sasa tunapoleta sadaka hii kwa jina la Yesu. Amen. Karibu, leta sadaka yako. Chapchapu hapa tuingie kazini.
Wewe ni mwema, wewe ni mwema, umwema, wewe ni mwema, Mungu wa baraka,
Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema,
umwema, wewe mwema,
wewe ni
umwema,
mwema, wewe ni mwema,
Bwana, oh, wewe ni mwema,
wewe ni
umwema, umwema.
wewe.
Mwambie tena, Wewe ni mwema,
Hebu simama sasa. Wewe ni
umwema, wewe
ni mwema,
tena wewe ni mwema,
wewe ni
umwema. Mwambie tena Yesu mwaminifu, yeye ni mwema.
Hebu imba kwa kumaanisha.
Tena wewe ni mwema,
Wewe
umwema, ni mwema, unatupenda,
Unatupenda, unatupenda,
unatupenda, wewe unatupenda, unatupenda, wewe, sema wewe ni mwema,
wewe ni
mwema, wewe ni mwema,
ni mwema,
umwema, ay, ay. Wewe mwema,
wewe ni
umwema,
wewe ni
unatupenda,
unatupenda, unatupenda,
unatupenda, wewe
wewe ni mwema. Hebu tafakari wema wa Bwana, tafakari uwezo wa Mungu.
Wewe
Wewe ni mwema,
unatujali, unatujali, wewe
wewe ni
Mungu wa baraka,
wewe ni
mwema,
mwema, wewe ni mwema,
wewe ni mwema.
wewe ni
Aya baba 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 baba. Wewe ni mwema.
wewe
Ya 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 ya, my Lord, my Lord. Yeah, wewe ni mwema.
wewe
Aya, aya.
wewe ni
Wewe ni mwema.
wewe ni mwema, ni mwema.
Iwe.
Hebu kaa kidogo nikupe mambo machache. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunataka tu ufahamu kwamba kuna silaha za maangamizo. Kwa neema ya Mungu, Mungu amenisaidia kuandaa kitabu. Nina kitabu cha maombi kingine na vitabu kama vitatu vinne cha maombi. Sasa wakati Naendelea kuandaa, Mungu aliniambia kuna mabomu ya silaha za maangamizi. Sasa unajua ni kwa nini mabomu mengine yanaharibu sana baada ya kufyatuliwa? Ni kwa sababu utengenezaji wake, uimara wake na chochote kilichotengenezwa kilikuwa kinatokana na malighafi bora. Sikiliza, silaha zote zenye mlipuko mkubwa zimetengenezwa kwa mchanganyiko wa vitu ambavyo ukikigusa kinalipuka kwa nguvu kubwa. Mungu pia amewapa waamini silaha ambazo kama watakuwa na ujuzi na maarifa ya kuzichanganya, zikitengenezwa zina uwezo wa kufanyika bomu la kimungu lenye kusababisha maangamizo makubwa. Kwa hiyo leo tunataka tu nikufundishe kuchanganya bomu ili tukipeleka. Sikiliza, mwaka 45 nafikiri sio 40 ngapi, kwenye vita kuu ya pili kule Hiroshima lilipigwa bomu. Lilipopigwa bomu likaenda likaigeuza ile nchi hivi. Mpaka leo Japani yanalipwa fidia na Marekani. Watoto wanaozaliwa pale wenye mtindio wa ubongo, wengine wana sijui mdomo wazi, sijui mdomo sungura. Lakini ni kwa sababu ya bomu lilipigwa wakati huo wa vita kuu ya pili. Kwa hiyo tunataka tupeleke mabomu mazito leo kule kwa baba zetu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu. Kule Japani mpaka leo watu wanazaliwa wakiwa na aina fulani ya ulemavu kwa sababu ya bomu la mwaka kati ya vita ya mwaka ile 49 mpaka 45. Madhara yanatokana na silaha za maangamizi ni makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama silaha za kawaida zina uwezo wa kuleta madhara kwa miaka mingi, hata silaha za kiroho zikichanganywa vizuri zina uwezo wa kusababisha madhara makubwa tena endelevu katika ulimwengu wa roho. Ndio maana hata leo bado tunateseka. Kuna silaha zilitengenezwa na mababu zamani na zenyewe zinapiga masafa marefu. Mungu akasema hata kizazi cha nne. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na wewe lazima ujue kutengeneza silaha ili ukiachilia leo ikaharibu hata wakitaka kukugusa. Kuna mtu mmoja alikuwa anatembea na Mungu kiasi cha kwamba wachawi alikuwa akifika eneo fulani wanaambiana, huyo msimguse, kwa sababu mkimgusa uharibifu utakaotokea hautakaa utengenezeke kwa muda wa karibuni. Kwa hiyo walikuwa wakifika wachawi wote wananyamaza kimya. Kwa nini? Alikuwa anajua kutengeneza mabomu yenye masafa marefu. Hebu mtazame mwenzako, mwambie bomu lenye masafa marefu. Sio wewe unapiga bomu tunaangukia kimbinyiko. Wengine hata kimbinyiko alifiki linaangukia tu kwa ustazi pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Mfano maombi ya Nabii Elia yaliharibu mambo mengi ya ufalme wa giza. Na katika familia ya Ahabu, na hata baada ya yeye kuondoka, madhara ya maombi yale yaliendelea kuharibu uzao wa Ahabu, Yezebeli na hata wachawi na waganga wa Samaria waliendelea kushughulikiwa mpaka wakati wa Yehu. Jamaa limeondoka, bado maombi yanashughulikia. Wewe, Biblia inasema katika Yakobo, Elia alikuwa mtu kama wewe, lakini alipiga maombi yenye masafa marefu. Kama hapa tutapatana tukipiga mabomu makubwa. Kuna vibibi vinatusumbua sumbua, piga mabomu yenye masafa marefu uone utashangaa tu mguu juu. Haleluya, haleluya. Wangapi wanataka mabomu yenye masafa marefu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya eneo la kiroho unaweza kutengeneza mabomu ya nyuklia ya kawaida, na kwa kutumia maandiko ambayo humwalika Mungu, unaalika malaika na Yesu Kristo, na unawafanya wahusike kufanya maangamizi ya halaiki na uharibifu mkubwa. Sikiliza, sisi Makristo mwana tuna shida. Wenzetu wanajua kutumia majini. Jini linatumwa linapeleka dawa Marekani, lakini sisi tunashindwa hata kutumia malaika. Unajua kuna malaika wengine mpaka na wenyewe wanalewa na usingizi. Maana hata siku moja tangu umezaliwa umeokoka hujamtumia hata malaika siku moja. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania sura ile ya kwanza mstari wa 14, malaika ni roho zitumikazo Zikiwatumikia waliorithi wokovu. Hebu nikuulize swali, umemtumikia malaika? Amekutumikia lini? Malaika amekutumikia lini? Kila unachokifanya yuko malaika wa kukusaidia. Mseneke, malaika wako vipi? Wanafanya fanya kazi? Haleluya. Haleluya. Sikiliza, mwaka 2000, Novemba mwaka 2014 tulikuwa eneo fulani hivi, tulienda kwenye maombi. Kuna sehemu moja kule Pemba panaitwa Gingingi. Gingingi panatisha, ni kama vile Gamboshi kwa huku ya Bariadi. Ndipo tulipogundua kweli maombi yana nguvu. Tuko katikati ya kundi la mapepo, tumeingia kwenye mapango. Kuna mahali panaitwa Mangapwani kule Zanzibar pia tulikuwa tumeingia, pana ukumbi mkubwa au mdogo kule chini ya pango, pembeni ya bahari. Sasa panafanyikaga vikao vya kichawi. Kwa hiyo Mungu akatuambia twende huko. Ndipo tulijua Mungu anapiga. Halafu tulikuwa tumeenda Pemba tena kule Wete kwenye kanisa fulani la Anglikana. Wakati wa Aboud Jumbe kanisa lilikuwa limejengwa na Wajerumani, akasema tunabomoa, tunataka kutengeneza soko sijui na nini na stendi. Lakini kwa Waarabu walimwambia hatuwezi tukaingia kwenye kisiwa cha kwetu, tunakuta nyumba ya makafiri. Kwa hiyo wakabomoa, wakapelekwa mahali ambapo walikuwa wanazikia. Kwa hiyo pale kwenye makaburi ndio wakajenga kanisa, kapo kanisa kama haka. Kwa hiyo ndio wako pale. Kwa hiyo sisi mchungaji yule hana pa kulala, kwa hiyo tukabidi tulale kwenye ofisi ya mchungaji pale pale juu ya yale makaburi. Usiku yale maroho yakatoka sasa. Ndipo tukajua kwamba kumbe silaha zetu zina nguvu. Nilishangaa mwenzangu nimeona ameshika silaha fulani, akifanya hivi maelfu yanaanguka. Majeshi ya wafu, sikiliza, majeshi ya wafu sio mchezo. Ukisikia majeshi ni wengi kweli kweli. Yeah. Tukapambana nayo majeshi ya wafu mpaka kesho mashehe wake wakaja wakaangalia pale kuna watu gani wamefika. Tukaenda kwenye hilo kaburi moja la sharifu fulani, hapo wanapelekaga watu sadaka na kadhalika, kuna majini hujaona. Tukaona silaha za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna uwezo wa kutengeneza silaha za maangamizi ya halaiki, lakini mpaka tuamue. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako, uko tayari? Haya. Sasa mchanganyiko tuliotumia kufanya vita vya kutumia neno, Roho Mtakatifu, damu ya Yesu, kutumia malaika. Tunatumia damu ya Yesu, tunatumia malaika, tunaita bidii. Sikiliza. Mungu akamwambia, sikiliza Yehoshafati, hakuna haja ya kwenda kupigana na wale. Hebu watafute tu wana wa Asafu wanisifu na kuniabudu. Walipoanza kusifu na kuabudu, Biblia inasema wale Wafilisti walikuwa wanakuja, Mungu akashusha jeshi lake, watu 75 wakafa 1000. Jamaa wanaamka kesho wanakuta watu wamekufa. Ni nini? Kulikuwa ni mabomu ya halaiki. Ndio maana wakati mwingine una sababu kila siku, unajua Wakristo wanajua tu toka kama mwanamgambo, choma chomo. Kuna wakati mwingine unaweza kukuta huko katikati ya wachawi, wewe endelea kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu. Siku zote anaketi katika kiti, ukimsifu katika roho na kweli kule mbinguni ananyamazisha kila kitu, anasema angalieni. Sasa akiangalia kuna vinyangarakita vinataka kukusumbua, anashusha malaika mmoja tu. Niliwaambiaga li malaika ni dude, ndio unakuta baba uoga wako umekuja, baba lete malaika saba. Sikiliza, malaika aliyokwenda kuteketeza na kupeleka tauni Israeli, Daudi anasema alikuwa ni malaika mmoja tu ameshika upanga namna hii. Malaika ni dude, anasema lilikuwa limesimama katikati ya mbinguni na duniani, ukubwa wake. Malaika huyu. Haleluya. Huna sababu ya kuleta malaika mengi. Sikiliza, malaika aliyekuja kumsaidia Yoshua ni yule aliyemuona ameshika upanga. Malaika huyu kama mimi ni amiri jeshi wa jeshi la Bwana, nimekuja kukusaidia. Alipofanya tu ukuta chini. Baba niletee malaika wengi. Sasa unajua wakati Mungu anatuona hawa jamaa watoto wangu wajinga hawa. Sasa malaika wote hawakuni hawa.
Ukisoma ile Kutoka anasema Mungu anasema tamwagiza malaika wangu atakutangulia kwenda kukuingiza katika nchi ya Waperezi, ya Wahiti, ya Wayebusi. Malaika huyu hasemi malaika wengi, malaika wangu mmoja tu. Haleluya. Haleluya. Malaika huyu mmoja tu. Akipiga teke hivi unaangukia Marekani. Haleluya. Tunazo silaha lakini sisi tu wazembe. Hebu simama sasa. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mikono yako juu. Nifatishe maneno haya. Sema: Baba, kwa jina la Yesu
Baba, kwa jina la Yesu na kwa damu takatifu,
na kwa damu takatifu, ninasogea mbele ya madhabahu yako.
Ninasogea mbele ya madhabahu yako.
Ninaomba msamaha na utakaso.
Ninaomba msamaha na utakaso.
Na kuhitaji kuvalishwa silaha.
Na kuhitaji kuvalishwa silaha
kwa ajili ya maombi haya,
kwa ajili ya maombi haya
na vita dhidi ya shambulio la shetani
na vita dhidi ya shambulio la shetani Kwenye maisha yangu.
kwenye maisha yangu. Imeandikwa, wote anipao Baba yangu watakuja kwangu, wala yoyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe.
Imeandikwa, wote anipao Baba yangu watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu Sitamtupa nje kamwe.
Kwa ahadi hiyo Bwana Yesu, ninakuja kwako kukuomba uwezesho na msaada wa kurudisha mashambulizi katika kambi ya adui, kama ilivyoandikwa pia, achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe.
Kwa hali hiyo Bwana Yesu, ninakuja kwako kukuomba uwezesho na msaada wa kurudisha mashambulizi katika kambi ya adui, kama ilivyoandikwa pia, achimbaye shimo Atatumbukia mwenyewe.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo lililo juu ya majina yote, ninaamini kuwa wewe peke yako ndiye uokoaye, kama ilivyoandikwa kuwa, maana utawaokoa watu wanaoonewa na macho ya kiburi utayadhiri.
Kwa jina la Yesu Kristo lililo juu ya majina yote, ninaamini kuwa wewe peke yako ndiye uokoaye, kama ilivyoandikwa kuwa, maana utawaokoa watu wanaoonewa na macho ya kiburi Utayapiga.
Nami leo ninakuja kwako sasa, neno lako, na ninakuomba watume malaika zako wakaniokoe kutoka katika kila gharika iliyomeza hatima yangu na kubatilisha kila mashauri yaliyowekwa na baba zangu, yaliyowekwa na wachawi wenye macho ya kiburi, kwa jina la Yesu.
Nami leo ninakuja kwako sasa, neno lako, ninakuomba watume malaika zako wakaniokoe katika kila gharika iliyomeza hatima yangu kubatilisha kila mashauri yaliyowekwa na baba zangu, yaliyowekwa na wachawi wenye macho ya kiburi, Kwa jina la Yesu.
Kwa msaada wako, ninafuatia jeshi, Kwa msaada wa Mungu, ninaruka ukuta, ninaruka ngome, kama ilivyoandikwa kwenye Zaburi, mimi leo na malaika wako ninakwenda katika ulimwengu wa roho kuwafuatia maadui, kufuatia laana, kufuatia wachawi, kufuatia maagano yaliyowekwa na wahenga ili kuzuia maisha yangu, Kwa jina la Yesu.
Kwa msaada wako fuatia jeshi. Kwa msaada wa Mungu ninaruka ukuta, ninaruka ngome, kama ilivyoandikwa kwenye Zaburi, mimi leo malaika wako ninakwenda katika ulimwengu kuwafuatia maadui, kufuatia wachawi, kufuatia yaliyowekwa na wahenga kuzuia maisha yangu. Kwa jina la Yesu.
Popote walipojenga ngome ya mateso kwenye maisha yangu, kwa malengo yao, ninaamuru ile nguvu ya kuruka ukuta ikaziondoe kamba zote, vifungo vyote vilivyofunga maisha yangu, roho yangu, mwili wangu, kwa jina la Yesu.
Jenga ngome Mateso maisha yangu, kwa maneno yao, Ninaamuru ile nguvu kuruka ukuta ikaziondoe kamba zote, vifungo vyote vilivyofunga maisha yangu, roho yangu, mwili wangu, Kwa jina la Yesu.
Ninaamuru malaika wako akaniokoe na adui yangu mwenye nguvu, wale ambao wananichukia, maana walikuwa na nguvu kuliko mimi, Ninawatuma, ninatuma malaika aende mpaka kwenye nchi niliyozaliwa, alipozaliwa baba yangu, alipozaliwa mama yangu, walipoweka kitovu changu, walipoweka jina langu, malaika nenda, malaika nenda, nilipolelewa, nilipolelewa, malaika nenda, nilipofungwa kwa jina la Yesu, malaika nenda kwenye shule niliyosoma, malaika nenda kwenye mapatano ya baba yangu, nenda, nenda, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninawatuma malaika waende mahali popote palipo na mashtaka Wakafute kila shtaka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, wakafute kila agano kwa damu ya Yesu, wakafute kila laana kwa damu ya Yesu, wakaondoe kila ngome, wakaondoe kila ngome, kila tabia, kila tabia zinatokana na wenyeji wa eneo hilo ninaloishi, waliloishi baba zangu, kwa jina la Yesu, na damu ya Yesu iliyoko mkononi mwako ikamiminike, ikamiminike kuwa fidia, kuwa fidia maalum kwa ajili ya kunitenganisha na hali yoyote iliyokamata maisha yangu kwenye eneo hilo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninamwita Bwana anayestahili kusifiwa.
Ninaamuru malaika wako akaniokoe na adui yangu mwenye nguvu, wale ambao wananichukia, kuliko mimi. Ninawatuma, ninatuma malaika aende niliyozaliwa, baba yangu, alipozaliwa mama yangu, walipoweka kitovu changu, walipoweka jina langu, malaika, nenda, malaika, nenda, nilipolelewa, malaika, nenda, nilipofungwa, kwa jina la Yesu, malaika, nenda, kwenye shule niliyosoma, malaika, nenda, mapatano ya baba yangu, nenda, nenda, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Nawatuma malaika waende mahali popote palipo Wakafute kila shtaka Kwa damu ya Yesu. Wakafute kila agano Kwa damu ya Yesu. Wakafute kila laana Kwa damu ya Yesu. Wakaondoe kila ngome. Wakaondoe kila ngome. Kila tabia. Kila tabia. Wenyeji. Eneo hilo. Ninaloishi. Waliloishi. Baba zangu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ikamiminike. Kuwa fidia. Kunitenganisha. Hali yoyote iliyokamata maisha yangu eneo hilo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Anayestahili Kusifiwa.
Hivyo ninaondoka na adui zangu leo, ninaondoka na adui zangu.
Hivyo ninaondoka na adui zangu. Leo. Ninaondoka Na adui zangu.
Hebu ondoka na adui zako, ondoka, omba, ondoka na adui zako walioiba maisha yako, walioiba watoto wako, wanaokufuatilia, ondoka nao, ondoka nao adui zako, ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu, ondoka na adui zako.
Ondoka, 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 ondoka. Fanya bidii, sema naondoka, ondoka, ondoka, ondoka na adui zako walioiba ndoa yako, walioiba uzao wako, walioiba watoto wako, walioiba kazi yako, walioiba kibali chako. Sema naondoka, naondoka, naondoka. Kila adui naondoka naye, naondoka naye. Adui aliyeiba nyota yangu, naondoka naye. Adui aliyeiba ufahamu wangu, naondoka naye. Adui aliyeiba nafasi yangu, naondoka naye. Adui, hebu ondoka na adui aliyeiba nafasi yangu, ondoka, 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 ondoka naye, ondoka naye kwa imani, ondoka naye. Kila adui, kila adui, naondoka naye, naondoka naye, naondoka naye, naondoka naye kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Navuka ukuta, naondoka naye. Adui aliyeiba huduma yangu, adui aliyeiba biashara yangu, adui aliyeiba pesa zangu, naondoka naye, ondoka.
Yes, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Eh Bwana, ninakuita Bwana, Bwana unayesifiwa, uende mbele zangu pamoja na jeshi lako, pamoja na jeshi lako, ukakatekate kamba zote za mauti zilizofunga maisha yangu, zilizonizuia, zilizonitesa, ili nisifikie kwenye hatima yangu, kila mafuriko ya uovu yaliyotegeshwa ili kunigarikisha kiroho, kihuduma, kunizuia nisifikie malengo niliyokusudiwa na Mungu maishani mwangu.
Eh Bwana, Bwana unayesifiwa, Uende mbele zangu Ukakatekate kamba zote za mauti zilizofunga maisha yangu, zilizonizuia, zilizonitesa, nisifikie kwenye hatima yangu, Kila mafuriko ya uovu yaliyotegeshwa ili kunigarikisha kiroho, kihuduma, kunizuia nisifikie malengo niliyokusudiwa na Mungu maishani mwangu.
Ninakuomba Bwana, usikatekate kamba, minyororo, vifungo, keji za aina zote, uovu wote, katika jina la Yesu, Kausha, kausha kila mafuriko.
Nakuomba Bwana, usikatekate kamba, minyororo, vifungo, uovu wote, katika jina la Yesu. Kausha, kausha
Hebu anza kukausha mafuriko, anza kukausha mafuriko, mafuriko ya magonjwa, mafuriko ya kuchoka, mafuriko ya kukata tamaa, mafuriko ya kichawi, hebu yakaushe kwa jina la Yesu. Kausha kila mafuriko. Yanda rabo seke ronda rabo yehe rie eketeredo
Papa, kila mafuriko kausha, kausha, kausha kila mafuriko ya magonjwa, mafuriko ya kukata tamaa, mafuriko ya aibu, mafuriko ya laana, mafuriko ya umasikini. Hebu kausha, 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 kausha kila mafuriko, yataje mafuriko hayo, kausha, kausha, kausha mafuriko yote ya aibu, mafuriko ya kukataliwa, mafuriko ya magonjwa, mafuriko ya kukataliwa, mafuriko ya uchawi, mafuriko ya laana, kila mafuriko. Hebu sema kauka, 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 kauka mafuriko yote kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Imeandikwa, Bwana atafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako, Watakutokea kwa njia moja, watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Imeandikwa, Bwana atafanya adui zako Kupigwa mbele zako. Watakutokea kwa njia moja, Watakimbia mbele yako Kwa njia saba.
Ninaamuru malaika wa Bwana wanaopiga, wanaopiga, wakawapiga adui zangu.
Ninaamuru malaika wa Bwana wanaopiga, Piga.
Hebu waambie malaika wakapiga, wanapigwa, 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 rema yekete, wanapigwa. Peleka malaika wakapige adui zako, wakapeleka adui wakapige wanaozuia ndoa, wakapige wanaoiba mali zako, wakapige wanaosababisha aibu. Piga,
Piga, piga, piga.
Wote wanaozuia pesa zako piga, wanaozuia ndoa yako piga, wanaozuia afya piga, wanaozuia njia yako piga, piga kila adui. Hapo ndipo anajua Bwana anapiga. Piga, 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 piga wachawi, piga waganga, piga mizimu, piga, piga, piga mapepo yote. Tuma malaika akapige, malaika piga, piga wachawi, piga waganga, piga mizimu, piga, piga mashetani yote, piga, piga, piga kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Imeandikwa kwenye Isaya 54 mstari wa 17, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa.
Imeandikwa kwenye Isaya 54 kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utainuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa.
Kwa jina la Yesu ninaamuru malaika shujaa wa Mungu atoe nguvu na kuharibu silaha zote zilizowekwa juu yangu.
Kwa jina la Yesu ninaamuru malaika shujaa wa Mungu atoe nguvu na kuharibu silaha zote zilizowekwa juu yangu.
Hebu mwagize malaika akaharibu kila silaha iliyotegeshwa juu yako. Kila silaha leo iharibiwe. Yeah! Iharibiwe.
Haribu, haribu, haribu. Malaika haribu kila silaha iliyoko juu yangu. Haribu, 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 haribu. Mwambie malaika haribu, malaika haribu kila silaha ya magonjwa, kila silaha ya aibu, kila silaha ya uchawi, kila silaha ya waganga, kila silaha ya mizimu. Haribu malaika, haribu malaika. Malaika mwambie haribu, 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 haribu malaika. Haribu kila silaha ya ajali, haribu kila silaha ya kukosa pesa, haribu kila silaha. Mwambie malaika haribu, haribu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Malaika wa Bwana, beba damu ya Yesu, nenda kila mahali zilipoandikwa habari mbaya, palipoandikwa laana juu yangu, wakafute, wakabatilishe kila sheria.
Malaika wa Bwana, beba damu ya nenda.
Hebu watume malaika waende na damu ya Yesu.
Tuma malaika, malaika mwenye damu ya Yesu, sema natuma malaika aende kila mahali akafute maneno, akafute laana. Malaika mwenye damu Yesu apite kwenye njia zako zote, apite kwenye njia zangu zote. Malaika mwenye damu Yesu akafute, akafute viapo, akafute laana, akafute maneno, maneno ya mashangazi, maneno ya wajomba, maneno ya ndugu, maneno ya wachawi, maneno yote akafute kwa jina la Yesu.
Yesema kwa jina la Yesu. Malaika wa Bwana, nisaidie kutoka kwenye nyumba ya baba yangu, kwenye malango ya baba yangu.
Malaika wa Bwana nisaidie.
Sema natoka. Hebu malaika wakutoe sasa. Toka, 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 toka. Toka, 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 toka. Mwambie natoka. Malaika wakusaidie, wakutoe, wakuondoe, wakuondoe, wakuondoe. Yes.
Yes, yes, mwambie toka. Mwambie nisaidie malaika nitoke kwenye nyumba ya baba yangu, nitoke kwenye magonjwa, nitoke kwenye aibu, nitoke kwenye kutokuolewa, nitoke kwenye kutokuoa, nitoke kwenye umasikini. Hebu sema natoka. Mwambie malaika nitoe, nitoe malaika, nitoe kwenye ujinga, kwenye kutokusoma, kwenye umasikini. Nitoe malaika wa Bwana, nitoe malaika wa Bwana, nitoe kwenye umasikini, nitoe kwenye mauti. Mwambie nitoe kwenye mauti ya ukoo, nitoe, nitoe kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Imeandikwa, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kazi zote za yule adui. Leo kila kazi za uovu za baba yangu na kanyaga, na kanyaga kazi za baba yangu za uovu na kanyaga.
Leo kanyaga, kanyaga, sema na kanyaga, na kanyaga kazi za uovu, na kanyaga uchawi, na kanyaga umasikini, na kanyaga ushirikina, na kanyaga madhabahu zao. Hebu sema na kanyaga, na kanyaga madhabahu, na kanyaga uchawi, na kanyaga laana, na kanyaga mauti. Hebu sema na kanyaga utumwa, sema na kanyaga uovu kwenye nyumba baba yangu, na kanyaga. Hebu kanyaga, sema na kanyaga, na kanyaga, na kanyaga, na kanyaga. Kanyaga kwa bidii kabisa. Kanyaga, kanyaga kila uchawi, kila hapo kanyaga.
Sema kwa jina la Yesu. Malaika wa Bwana, ninahitaji ulinzi wako leo.
Bwana, ulinzi wako, damu ya Yesu ikanizunguke, ikafiche watoto wako,
Damu ya Yesu ikanizunguke, ikafiche watoto wangu, inifiche mimi. Pambana na roho zote za Amaleki.
pambana na roho zote
Ninataka kukaa mbawani mwako Yesu, katika jina la Yesu.
nataka kukaa katika jina la Yesu.
Roho yangu usiku wa leo, peleka mashambulizi na vita na mabomu ya maangamizi Na mabomu ya angamizi kwa jina la Yesu.
Roho yangu usiku wa leo peleka mashambulizi na mabomu ya Na mabomu ya angamizi kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Shangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Tumeomba kidogo haya maombi ya maangamizi. Haleluya. Bado yanaendelea. Kesho tutaomba, tutajifundisha kaeneo kidogo, tutaomba. Leo tumezungumza kidogo kutoka nyumbani kwa baba yetu, tutatoka kwenye jamaa. Sasa tutapiga yote kwa sababu siku zetu zimeisha, na tunatamani maombi haya ya kutoka tumalize wiki hii ili wiki ijayo tuanze kitu kingine. Kwa hiyo usikose kesho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka wiki hii tarehe Jumapili ni siku ya mavuno. Jiandae kwa ajili ya kuleta mavuno. Miongoni mwa silaha za kushinda ni pamoja na kumpelekea Mungu sadaka ya mavuno. Walipokuwa kwenye sikukuu ya mavuno kule, wakati mmoja Wafilisti wakawa wamewazunguka wawapige wawaue. Lakini Mungu akamwambia, nyinyi nyamazeni kimya, mkamuone Bwana atakavyowapigania nyinyi. Kwa maana Bwana atawapigania nyinyi na nyinyi mtanyamaza kimya. Walipoamka kesho wakakuta majeshi ya Wafilisti wamekufa, kwa sababu Bwana alikuwa anapokea shukurani. Mavuno ni shukurani ya kumshukuru Mungu tangu mwezi wa kwanza umefanya makubwa. Kwa hiyo ninapeleka kile kitu ambacho ni cha thamani sana. Usilete kile cha Kaini, leta kile cha Abeli, kwa sababu ni madhabahuni kwa Bwana, na utashangaa sana kuna kitu kipya Mungu atafanya. Basi Mungu akubariki sana. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watu hawa. Asante kwa ajili ya ibada ya leo na mafundisho haya. Ninamweka kila mmoja mikononi mwako. Tunapoondoka, neema yako itushike katika jina la Yesu. Tujalie kukutana tena kesho kwa utukufu wako. Linda mmoja mmoja tunaporudi nyumbani kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mtu aseme amen. Ukiondoka hapa, shika watu wawili watatu, watangazie leo nimepeleka mabomu ya maangamizi ya halaiki. Hebu pita, usiache wakati unatoka. Haleluya. Na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.